Halmashauri yetu ya Monduli ni kongwe sana. Tunahitaji sasa kuwa tumekuwa kimapato, na kukua kimapato inahitaji ubunifu wa sisi watendaji. Msitegemee kwamba waheshimiwa madiwani ndio wasaidie kubuni vyanzo. Ninyi watendaji mubuni vyanzo, manake ya council management team lazima iwe na vitu vya maana, iwe na issues kwa ajili ya kutransform halmashauri kwa mapato. Ukiwa na council ya namna hiyo mtakuwa, lakini kama council inafikiria vyanzo vile vile vya zamani hamwezi kukua. Lakini bado kuna upotefu mkubwa sana wa fedha kwenye makusanyo ya mifugo. Mkurugenzi, tupia jicho sana kwenye minada. Una minada takriban 8 na mdogo wa 9. Hiyo minada tu, kwa mfano ule duka bovu pale, ukiusimamia vizuri una hela nyingi sana. Na wakati mwingine hata eneo la mapokezi au checkpoint, funga kamera. Funga kamera alafu ijoin kwenye simu yako, unakagua kila kitu kinachoendelea pale. Idadi ya ng'ombe na mbuzi ambazo zinapita unaziona, alafu unaangalia mapato unayopewa ni kiasi gani. Kamera is very cheap. Kamera hata ya milioni 2 tu unaiweka pale, muda wote unaangalia pale, simu yako unaona kila kitu pale. Ndio maana ya monitoring. Alafu unaona mapato yanayokusomea yule afisa mapato wa eneo lile ni kiasi gani. Weka informers wa kutosha kwa ajili ya kuspeculate watu wanaokwepesha mapato. Unaweza ukaona sasa hivi kiasi ambacho napata ni robo ya kile ambacho kinapaswa kufika hapa. Na kama kuna mtendaji yeyote ambaye anahusika na ufujaji wa mapato kwenye minada, wewe usisite kumchukulia hatua. Mtoe kule, mlete kwenye kata ya Jangwa, na wakati mwingine akirudia, chukua hatua za kinidhamu, kwa sababu sicheki na mtu kwenye swala la mapato. Swala la mapato ndio kigezo kikubwa namba 1 kuwaletea wananchi maendeleo. Nilikuwa nataka msome, msikie, muone position yenu ikoje, figa yenu ikoje, ili mjue mna kitu cha kufanya ku boost up collection ya mapato. Na mtu ambaye ana kasoro hizo, mtendaji wa kata wa kijiji, unavyomhamisha eneo lingine, iwe ni uhamisho wa adhabu, ahame kwa ajili ya kuboresha, asilipwe hela ya uhamisho, kwa sababu anafanya makosa. Na wakati mwingine mchukulie hatua pale pale kabla hajafanya hajahama. Maana yake nini? Nazungumza hivi, ishi ya mapato iwe kama mboni ya jicho